Bana, mambo vipi bana michezo wenzetu, karibu na karibu tena. Jina langu naitwa Cisco. Yanga na Singida Black Stars wanajuana hawa, ndio maneno ya watu wengi wanaozungumza namna hiyo, lakini hakuna kujuana bwana, ukipigwa umepigwa, kila mtu anataka kombe, ndivyo ambavyo tunaamini. Niko naye hapa Steven Mapunda, unakwenda kusikia mengi na mazuri kweli kweli. Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, akiwa anapatiwa pia nguvu kubwa na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na inasambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora kwa gharama nafuu mno, na hii haijawahi kutokea. Tuna ofa kibao bab kubwa. Steven Mapunda, uko vizuri kaka?
Yes, mi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki, na hii ndo asili yake.
Kiukweli Mungu ni mwema sana. Kabisa kabisa.
E bana, Singida na Yanga ni timu ambazo zinafahamiana na ndio maana ni rahisi sana Singida kufungwa na Yanga.
Mm. Mm. Ndio.
Ni baadhi ya maneno ya mashabiki hao wanazungumza zungumza hivyo.
Ah, eh.
Wewe ukisikia kauli kama hiyo, huwa unawajibu vipi watu wa namna hiyo?
Mm. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Kambale kama unamkumbuka, alikuwa Singida.
Yes.
Kuna mchezaji mmoja alikuwa Mudathiri Yaya, basi alikuwa Singida kipindi hicho kama unakumbuka vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kipindi hicho Singida ilikuwa ni timu ambayo inaipa upinzani mkubwa sana Young African, na kwenye vitabu vya kihistoria vinasema kwamba Yanga amekuwa akipata matokeo magumu sana anapokutana na Singida ukimlinganisha na Simba Sports Club.
Yes.
Ni mara moja tu Simba ameweza kuruhusu kufungwa na Singida. Singida alikuwa akikutana na Simba, Singida yeye ni kwamba atafungwa atafungwa tu, lakini kutoa sare ama kumfunga Simba ilikuwa ni hadithi ambayo ilikuwa ngumu sana kuisikiliza.
Okay.
Msimu huu uliomalizika tulishuhudia Singida akimfunga Simba kwenye michuano ya FA na Simba akiwa ametoka.
Yeah.
Lakini baada ya hapo Yanga anakwenda fainali, anakutana na Singida, Yanga anaibuka kuwa shujaa. Kwa hiyo kitakwimu Yanga amekuwa na faida kubwa sana anapokutana na Singida, lakini mchezo wao huwa unakuwa sio mwepesi. Ingawaje watu huwa wanasema kwamba hawa ni kama vile marafiki wa karibu, wanajuana na, lakini linapokuja swala la kusakata kabumbu mechi yao inakuwa sio mechi nyepesi.
Yeah. Wengi huzungumza hivyo. Yeah.
Embu rejea nyuma, mechi ya mwisho kukutana katika fainali ya FA, Jonathan Sowah alipata red card kwenye mchezo wa fainali. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambazo zikikutana intensity yake inakuwa ya hali ya juu. Lakini ukija kuangalia katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, Simba ana historia ya kuweza kulibeba kombe hili, lakini ana historia ya kushiriki wakati huo akiwa anaitwa Singida United, kabla hajakuwa Singida Black Star.
Okay. Black Stars.
Kwa hiyo akiwa Singida United aliwahi kushiriki kombe hili na aliwahi kufika kwenye hatua za juu kabisa mpaka hatua ya nusu fainali aliwahi kufika kipindi cha kina Mudathiri Yaya wakiwa wanacheza Singida United, lakini toka itwe Singida Black Star haijawahi kufika kwenye hatua kubwa.
Yeah.
Lakini kuna hatua nyingine ambayo kipindi inaitwa Fountain Gate, kama nitakuwa nipo sahihi, waliwahi kucheza hatua ya nusu fainali na Simba Sports Club.
Yeah.
Meddie Kagere anakwenda kutoa penati ya sadaka. Anapiga penati sadaka, Simba wanafuzu kwenda hatua ya fainali kwa matuta, lakini Singida hakuweza kwenda popote.
Okay.
Kwa hiyo ni hatua muhimu ambayo amekufika katika siku za hivi karibuni ni kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo katika historia hiyo na safari hii pia anakwenda kukutana nusu fainali na Young African, ambayo ukiangalia Young African ni bingwa mtetezi wa kombe la Muungano ambalo msimu uliomalizika hii Mapinduzi ilikuwa zimeshirikisha timu za taifa.
Yeah.
ambapo vilabu havikushiriki na vilabu vilikuja kushiriki kwenye kombe la Muungano, na Young African ndiye alikwenda kuchukua kombe hilo la Muungano.
Okay. Sawa.
Lakini ukija kuangalia Yanga na historia ya kulibeba kombe hili, mbali ya kwamba Azam ndiye bingwa mtawaliwa katika michuano hii, amebeba mara 5, Simba amebeba mara 3, Yanga amebeba mara 3. Lakini ukija kuangalia kwa Singida hajawahi kulibeba kombe hili, lakini Mtibwa Sugar aliwahi kubeba, tena alibeba mbele ya Simba Sports Club.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yote katika yote tunakwenda kushuhudia mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kimbinu, mchezo ambao utakuwa mchezo wa kisasi, mchezo ambao utakuwa mchezo wa kuvutia zaidi.
Okay.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mabenchi ya ufundi ya pande zote mbili. Young African wanaye Gonçalves ambaye ni kocha mkuu, wanaye Philip de Silva ambaye huyu pia ni kocha msaidizi, lakini pia wanaye Patrick Mabedi.
Yes. Sawa.
Hawa ni makocha ambao wana klasi ya hali ya juu. Lakini mbali ya hayo yote, upande wa Singida Black Star yupo Miguel Gamondi ambaye kwa sasa anatajwa kwenda kubadilishiwa majukumu ndani ya klabu ya Singida Black Star, na tunafahamu ubora wake, anaifahamu Young African, amefanya kazi pale kwa mafanikio makubwa, ameipa ubingwa, yani makombe ya ndani yote Gamondi amebeba, lakini pia kimataifa amekwenda kukata utepe wa kufuzu hatua ya robo finali baada ya miaka 25 kuto kufuzu.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni mabenchi ya ufundi ambayo tunakwenda kuona mbinu zikija kugongana zaidi. Kwa upinzani ambao utakuwepo katika mechi ambayo inakwenda kucheza hivi punde ni mbinu za makocha wa pande zote mbili, mabenchi ya ufundi kwa upande wote mbili, itakuwa ni msako wa nyani ngedele ya pole.
Endelea poni.
Lakini pia ukiniambia wewe karata yako unaisimamisha wapi zaidi kimakaratasi, karata yangu inakwenda kuisimamisha Young Africa kwamba ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupata matokeo. Kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu Young African msimu uliomalizika alikuwa bora, na msimu pia amekuwa bora zaidi. Kwa maana gani? Dhidi ya mpinzani atakutana naye, kwa sababu wale ambao waliifanya Young Africa wapate upinzani zaidi wakina Mohamed Damaro, umeelewa vizuri wakina Maruf Shekei, wakina Frank Asiki, umeelewa vizuri, hao wote ambao walikuwa wakiisumbua Young African wapo ndani ya Yanga kwa sasa, wakina Duke Abuya ambao hao walikuwa wakikutana Singida na Young African.
Yes. Ndio.
Ukitaja nyota wa kuchungwa utataja hao ambao nimekutajia sasa.
Kabisa kabisa.
Na sasa kilichotokea ni kwamba ni nini? Wamekuja kwenye upande wetu. Yanga wanasema kwamba sasa wamesogea kwenye nyumba yetu na tunawamiliki. Umeelewa vizuri?
Okay, nakupata uzuri.
Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba Yanga wanapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwin game hii na kuweza kuitawala game hii na kumpa Singida nafasi ya pili kuona the way atakavyokuwa na act Yanga, yeye aweze kureact.
Okay. E bana we, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo na ndivyo ambavyo tunataraji kuona mbungi ya kibabe kwelikweli kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Nani ataondoka? Drop comment yako hapo chini mapema kwelikweli, unipe matokeo na wafungaji wa magoli. Ukifanikiwa nitakuwa na vocha yako. Vocha shilingi ngapi? Hizi vocha zetu sio buku wala buku mbili, vocha kiutu uzima. Kwa hiyo drop comment yako hapo chini ili uweze pia kuokota vocha yako yenye thamani ya shilingi 10,000 ya Kitanzania. Hiyo nitakutumia. Lakini bashiri hapo chini kwenye comment ili niweze kuona vyema.
Weka angalizo, weka angalizo, kwa sababu kuna watu wengine wana akili kama za Anko Vuma, wanabashiri mechi inaendelea pale, matokeo yashapatikana pale, ndo wanakuja wana comment pale kwamba 2-2 bila ya
Steven Mapunda. Wanasubiri mechi inaendelea ama imeisha? Yeah. Sasa mimi sinajua mwisho wa kupokea comment, mwisho wa kupokea comment na mwisho wa kupokea ubashiri ni saa 2 kamili.
Okay, sawa.
Baada ya kufika saa 2 zote hizo zitakazoingia kuanzia hapo najua hii.
Hapo sawa.
Yes.
Hapo sawa. Tuendelee.
Bana, Yanga na faida yoyote ya kusema hii inaweza kawa ni nafasi kubwa yeye kupata matokeo ukitazama yeye na Singida wanavyokutana mara zote, vikosi vyao na kila kitu kuwahusu wao, unaiona faida ya Yanga iko hasa sehemu gani ya kuwapa jeuri na kiburi cha wao labda kuondoka na matokeo ya ushindi?
Yanga nikiangalia inaimarika maeneo mengi zaidi ya kikosi chao. Tunafahamu kuna baadhi ya nyota walikuwepo kwenye majukumu ya timu za taifa na sasa wamesharejea.
Yes.
Huenda kama itampendeza mwalimu anaweza akawajumuisha baadhi ya wachezaji ambao unakuta walikuwa timu za taifa lakini wamepata muda wa kupumzika, wamesharejea, wapo kwenye majukumu ya klabu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba kama itakuwa matumizi ya wachezaji ambao walienda kwenye majukumu ya timu ya taifa wakaweza kuyatumia, maana yake Yanga inakuwa na uwanja mpana zaidi. Ingawaje Upande wa Singida yupo Clatous Chota Chama, anaifahamu Yanga, amecheza lakini sasa hivi yuko Singida. Wana Khalid Aucho anaifahamu Yanga, lakini kwa sasa yuko timu ya Singida. Lakini ukija kuangalia upande wa Young African wanaye Mohamed Damaro Camara, amecheza Singida, sasa yuko Yanga.
Yes.
Wanaye Frank Assinki, wanaye Duke Abuya, wanaye pia Marouf Tchakei, ambao hawa wote ni wachezaji ambao walikuwa ni wachezaji wa kuchungwa ndani ya Young African na ni ndani ya Singida Black Star, na sasa wapo ndani ya Young African.
Yeah.
Kwa faida ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga, wanapata faida zaidi ya kuweza kuonekana kwamba wao wanapewa nafasi ya mbele, nafasi ya kwanza kuweza kuondoka na matokeo ukilinganisha na upande wa Singida Black Star.
Yeah. Bana, tutakusogezea pia mchezo huo, tutakutangazia live kupitia Salamba Radio. Kwa hiyo ungana nasi ili uweze kupata vizuri. Mimi hapa Nicholas Junior na Steven Mapunda, tutakutangazia kutoka visiwani Zanzibar. Usijali. Lakini kama unahitaji mabati piga simu nambari ile ile ya 0782 055 044 kwa ajili ya kupata mabati kwa gharama nafuu, ofa ya misumari na usafiri mpaka mikoani bure kabisa. Namba hiyo ya simu ya 0782 055 044 ndiyo namba ambayo inapatikana na ukaweka oda yako mapema. Jina langu naitwa Cisco Mapunda. Steven amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera Anko Vuma Zela Busara, na tuna la ziada, itoshe kusema kwa heri.